Kwa majina naitwa Mrakibu wa Uhamiaji Paul John Msele, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano idara ya uhamiaji na msemaji wa idara ya uhamiaji. Ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo ili kuweza kujulisha umma kuhusiana na siku ya wahamaji duniani mwaka 2022. Ndugu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kujulisha umma wa Tanzania kuwa siku ya Jumapili tarehe 18 Disemba mwaka 2022 dunia itaadhimisha siku ya wahamaji duniani, International Migrant Day. Kwa kuwa idara ya uhamiaji ndiyo mhusika na udhibiti wa masuala ya kiuhamiaji nchini, naomba kuchukua fursa hii kueleza machache kuhusiana na siku hii muhimu. Ndugu wanahabari, katika historia ya mwanadamu, binadamu wamekuwa wakihama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu mbalimbali zikiwemo za kiuchumi, kisiasa, kijamii, kiusalama na hata kitamaduni. Kwa kuzingatia ongezeko la idadi ya wahamaji duniani, mnamo tarehe 4 Disemba mwaka 2000, mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UN General Assembly ilitangaza rasmi kuwa tarehe 18 Disemba kila mwaka dunia itaadhimisha siku ya wahamaji duniani kwa lengo la kutambua umuhimu na nafasi ya wahamaji duniani katika ustawi wa maendeleo wa nchi zetu. Ndugu wanahabari, jumuiya na taasisi mbalimbali duniani zimekuwa zikiadhimisha siku hii kwa kufanya shughuli mbalimbali kwa nia ya kuhabarisha umma kuhusu changamoto, fursa mbalimbali zinazohusiana na uhamaji na wahamaji wasiofuata sheria, haki za makundi mbalimbali ya wahamaji wakiwemo wakimbizi, usafirishaji haramu wa binadamu hasa watoto, vijana na wanawake. Ndugu wanahabari, Tanzania kupitia idara ya uhamiaji imekuwa ikiungana na nchi mbalimbali duniani katika kuadhimisha siku hii kwa lengo la kutambua mchango na fursa mbalimbali za wahamaji. Kwa mwaka huu idara itaadhimisha siku hii katika ofisi ya uhamiaji Kurasini kitaifa siku ya Jumapili tarehe 18 Disemba 2022. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo atakuwa ni Mheshimiwa Jumanne Sagini, mbunge, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na kauli mbiu ya maadhimisho hayo kwa mwaka huu inasema mimi ni mhamaji, ikiwa na maana kila mtu katika wakati fulani anaweza kuwa mhamaji. Hata hivyo, kabla ya siku ya kilele ambayo ni tarehe 18 Disemba mwaka huu, idara itakuwa na maonyesho ya siku tatu kuanzia tarehe 15 ambayo ni jana, na yatafanyika katika ofisi ya uhamiaji Kurasini. Kupitia maonyesho hayo, maafisa wa uhamiaji watakuwa wanatoa elimu kwa umma kuhusiana na siku hiyo na masuala mbalimbali ya kiuhamiaji. Hivyo napenda kutoa wito kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika siku za maonyesho hayo na siku ya kilele ambayo ni tarehe 18 Disemba 2022 kwa ajili ya kuja kufahamu masuala mbalimbali ya kiuhamiaji. Asanteni sana.